Isku-duwihii hore ee dowladda dhexe u qaabilsanaa gobolka Rift Valley, George Natembeya, ayaa si rasmi ah ugu biiray xisbiga Democratic Action Party of Kenya ee DAP-K. Sidoo kalena waxaa xisbiga ku biiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka Trans Nzoia, sida wakiilka haweenka ee dowlad deegaankaasi Janet Nangabo oo horey uga tiirsanayd Jubilee. Mr Natembeya oo doonaya in uu u tartamo xilka barasabka ismaamulka Trans Nzoia ayaa shaqadii uu dowladda dhexe u hayay muddo 26 sano ah iska casilay 12-kii bishan. Waxaa mas'uuliyiintan xisbiga DAP-K ku soo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Eugene Wamalwa. George Natembeya ayaa ku baaqay in laga gudbo siyaasadda ku salaysan kicinta dadweynaha oo lagu tartamo afkaarta dhanka horumarka ah.
So tukaunda chama cha DAP. Kama founding member wa DAP, mimi niko ndani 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 kabisa, na hiki chama kitatupeleka mbali. Sisi tumesema kwamba siasa ya matusi hakuna, itakuwa siasa ya nini? Ya hygiene. Nilikuwa naambia wenzangu kule, walikuwa nasema Natembeya akitoa uniform tutafinya yeye, atajua hajui, tutapiga Natembeya kabisa. Na nimetoa uniform na nimeangalia ile vita wamekuwa wanapigana hata wakati wa by election, wanatumia marungu, wanatumia ile inaitwa nini, mipini ile ya majembe, ile inaitwa kimini, si ndio? Mimi nimepigana na Mungiki, nimepigana na bandits, nimepigana na magaidi hapa Eastleigh nikikuwa deputy county commissioner, nimeenda kule Samburu, nimepigana na watu ambao wanabeba bunduki ile mzito. Juzi nisema kwamba kuna majangili hapa huko na bunduki ingine ambayo sisi polisi hawana. Wengine wakasema Natembeya anaongea ajui, baadaye tukawashika wako na M16 ilipatikana huko, walikuwa wanakataa ile mzito mzito. Sasa mtu ambaye amepambana na vitu mzito aina hiyo atatishwa na rungu? So tunasema kwamba tuache tu mambo ya kutisha na watu na kuleta siasa ya vita ya watu kupigana na kumwaga nini damu. Ikuwe ni ideas ile ambayo ita transform maisha ya watu wetu. Hiyo ndio tunataka, ili tujiunge pamoja, tuache mambo ya kupangwa pangwa hiyo ovyo ovyo hii.